Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika siku hii tukufu ya Ijumaa na katika mwezi huu mtukufu wa Muharram. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu na atusamehe makosa yetu. Ndugu zangu, tukiwa katika siku nyingine ya Ijumaa, leo tutakumbushana kuhusu utulivu katika swala, atumanina, utulivu katika kuswali kwetu. Jambo la kwanza twatakiwa tufahamu ya kwamba utulivu katika swala ni nguzo. Utulivu katika swala ni nguzo. Atumanina rukni min arkani swala, utulivu ni nguzo katika nguzo za swala. Hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu anatueleza aliingia kijana katika msikiti akaswali. Baada ya kumaliza kuswali, kijana yule akaja kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia yule kijana, irji fasalli fa innaka lam tusallu, rudi wende ukaswali tena, kwani hakika wewe hukuswali. Kijana yule akarudi akenda akaswali. Alipomaliza akaja tena kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akarudia tena kumwambia irji fasalli fa innaka lam tusallu. Akarudia tena na akarudia tena mara ya tatu. Kijana yule akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hakika naapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, sina ninachojua katika kuswali zaidi ya hapa, basi nifundishe na mimi kuswali. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaanza kumfundisha yule kijana namna ya kuswali. Hapa tunapata fundisho kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuacha kijana yule akimrudisha mara ya kwanza, akimrudisha mara ya pili, akimrudisha mara ya tatu. Alitaka kijengeke kitu katika moyo wake ili yule kijana ajue kwamba kuna kosa alilolifanya ambalo akilielekezwa atalichukua kwa uzito mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaanza kumwelekeza yule kijana namna ya kuswali, na hivyo ndivyo alivyotuelekeza sisi. Akamwambia, idha kumta ila salati, utakaposimama kwa ajili ya kuswali, fakabbir, lete takbir, thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, kisha soma kiasi unachoweza katika Qur'an. Thumma rka, kisha rukuu, hatta tatma'inna raka, mpaka utulizane katika kule kurukuu kwake. Hapa Mtume sallallahu alaihi wa sallam alimuonyesha msisitizo kwamba wewe ulipokuwa unarukuu ulikuwa hutulii. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia thumma rfa hatta ta'dil, kisha simama mpaka uwe umetulizana katika kusimama kwako, qaiman, umesimama umenyoka yani. Thumma sujud, kisha sujudu, hatta tatma'inna sajida, mpaka uwe umetulizana katika kule kusujudu kwako. Thumma rfa, kisha rudi ukae, hatta tatma'inna jalisa, mpaka uwe umetulia katika kule kukaa kwako. Utaona hapa Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akimpa mafundisho huyu kijana katika kutulia katika kila sehemu ya nguzo ya swala. Kisha akamwambia waf'al dhalika fi salatika kulluha, fanya hivyo katika kuswali kwako siku zote au swala yako yote. Ndugu zangu katika imani, utaona hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatufundisha namna ya kutulizana pale unapokuwa umeingia msikitini au uko nyumbani unataka kuswali, ukianza Allahu Akbar, tulizana kwanza, kisha soma katika Qur'ani Surat al-Fatiha na kile unachokiweza. Ukirukuu Allahu Akbar, tulia kwanza. Haya ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kisha ndio ulete adhkar. Ukisimama samiallahu liman hamida, kwanza tulia, hakikisha mgongo wako umesimama sawasawa, umenyoka, kisha ndio ulete zile adhkari zako. Ukisujudu unaenda Allahu Akbar mpaka chini, hakikisha umetulizana, umekaa vizuri katika sijida yako, viungo vyote vimekaa inavyotakiwa, kisha ndio ulete adhkari zako. Kisha ukikaa pale katika kitako kile cha baina ya tahiyatu mbili, hakikisha umetulizana katika kukaa kwako.
Alhasli ni kwamba swala inatakiwa utulivu katika kila sehemu ya swala. Kwa bahati mbaya sana sisi alhamdulillah tuna swali swala za faradhi na za sunna, lakini hatutulizani katika swala zetu. Utamwona mtu Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alladhallin, amin, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidallah. Hivi unaweza ukajikuta wewe umeharibikiwa na swala yako. Tulizana katika swala yako, swali kwa khushui, swali kwa unyenyekevu, kwani hakika unaposwali wewe umesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi kupiga mifano ya kidunia ya wanadamu tukamfananisha na Allah, lakini hebu tujitizame tu kwa udhaifu wetu. Unapoingia tu kwenye mahakama, unapoingia kwenye ofisi za wakuu, wewe unakwenda kwa unyenyekevu kwenye ofisi za mabosi, unakwenda hali ya kuwa umeinamisha sura yako chini. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala unafanya mchezo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe utulivu katika swala zetu, atujalie tuswali kwa unyenyekevu, ili Allah subhanahu wa ta'ala iwe sababu ya kuturithisha pepo ya Firdausi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi yule ambaye ataswali kwa unyenyekevu atamrithisha pepo ya Firdausi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.